Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wanachama wa Yanga popote mlipokuwa Tanzania na nje ya Tanzania, habari zingine ambazo ni za kupotosha zimetokea leo, kama nilivyokuwa nimepigiwa simu na watu wengi kuhusu mzee wetu mashuhuri Mzee Mpili kwamba ametangulia mbele haki. Hizi habari si za kweli, ni za uongo. Mzee Mpili niko naye, ndio huyu hapa mbele yenu, ametoka sasa hivi katika kusali swalati Eid Fitri, ndo amekuja hapa kwangu na tumekaa tunaongea. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajieleza Mzee Mpili.
Mimi nasema nimepata masimu mengi, jamaa wamepredict simu semekana kama mimi nimekufa usiku sijui saa 2 sijui saa 3, lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu wao sio Mungu, mimi ndio namzidishia uhai.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Walivyo wao wanajaribia kunitia nuksi, mimi ndio namzidishia uhai, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wao hii ni mara ya pili wanafanya majambo kama hayo.
Ndio. Sawa sawa.
Wao kama wakiwa ni Simba, wao kama ni Yanga, wanaongea upumbavu kama huo, basi Mungu mwenyewe ndio atawaona wao.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mimi sina ubaya na mtu, ila wao wananichukia mimi kwa sababu zao za kipuuzi au kwa chuki za kipumbavu, basi Mungu mwenyewe atawaona.
Sawa sawa. Ndio. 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 Ndio.
Mimi sina majukumu ya kuwahukumu wao, Mungu mwenyewe tu atawahukumu.
Ndio. Na kila siku wakiona Yanga inataka kucheza, basi lazima watengeneze jambo la kuwatia wasiwasi wanachama wao.
Basi watu kuwapoteza watu wanachama
Kwa hiyo Mzee Mpili ni binadamu kama binadamu mwingine, naye atakufa, mimi nitakufa, na wewe utakufa, na wote watakufa.
wote sitakufa,
Mungu anapotaka jambo lake liwe litakuwa, lakini Mzee Mpili yuko hai.
itakuwa tu, lakini mimi bado niko hai na nguvu zangu iko vizuri, wala sina wasiwasi wote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nimeongea na Jecha asubuhi, yuko Dodoma.
Sawa. Sawa sawa.
Nimeongea na Ibra mkuu wa matawi Tanzania nzima, na yeye vile vile kanambia niko Dodoma.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikamwambia vizuri, tutakuwa pamoja wiki ijayo, kwenda Mungu akijalia, kwenda mimi nikawa niko Dar es Salaam.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hayo ndio yangu, wala wanachama wa Yanga msiwe na wasiwasi katika mikoa yoyote.
Haya basi. Sasa.
Mimi niko bado mzima na niko vizuri bila wasiwasi yote.
Sawa sawa.
Na nimeongea na bodi Yanga, nani mwalimu Yanga, yeye yuko Mbeya, mwanasajili, nimeongea naye bila matatizo yote.
Asante. Sawa sawa. Sawa sawa. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Bali ndipo wanachama wenzangu, msiwe na wasiwasi, mimi bado niko hai.
Sawa. Sawa sawa. Haya, shukran. Basi jamani, habari za ukweli sasa ndio hizo ambazo mnatumia kutoka moja kwa moja Rufiji. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi. Shukran.
Halo.
Halo?
Halo, habari
Salama.
za kwako?
Salama.
Nimeona umetuma ujumbe wa Mzee Mpili amefariki kule group la Simba Champion.
Eh?
Nimeona umetuma ujumbe kama Mzee Mpili amefariki group la Simba Champion.
Eh? Eh?
Group la Simba Champion, nimeona ule taarifa. Umeipost.
Ndio.
Amefariki kweli?
Ni kweli kwa sababu kuna group nyingine ya Simba ambayo ina viongozi ndio naona wameona umeiposti hapo, ndio maana nimeituma na mimi.
Ah, alikuwa anaumwa au?
Ndio bado sijafuatilia kwa undani kwa sababu aliyeituma pia ameituma na kuandika hayo maandishi ambayo umeyaona hapo chini. Nani mwenzangu?
Ah. Mimi naitwa Hawa, niko kwenye group, tuko kwenye group moja la Simba Champion na wewe pia. Nimeona taarifa ndio maana nikaipost kwenye group letu jingine, wakaniuliza mbona hatujui?
Oh, ndio ndio hivyo.
Mbona hajasambaza taarifa?
Wewe uko wapi?
Niko Tanga.
Uko Tanga. Karibu Mwanza.
Shukrani. Nilikuwa tu nataka nikujua kama amefariki kweli au vipi.
Ndio hivyo, karibu Mwanza bwana. Tanga mnatuzidi nini?
Ah, kila kitu.
Mnatuzidi kila kitu.
Ndio.
Hamna sidhani.
Serious, kila kitu.
Wanaume wazuri wanapatikana Mwanza.
Awe.
Kweli wanaume wazuri wanaokula sato.
Ala, kumbe.
Sasa kule huko wanakula tu ubwabwa, ubwabwa, ubwabwa na mwanaume wapi na wapi.
Nani kakwambia?
Sisi tunaamini mwanamume kweli saa.
Aya, nashukuru. Asante.
Haya, karibu sana.
Poa poa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wanachama wa Yanga popote mlipokuwa Tanzania na nje ya Tanzania, habari zingine ambazo ni za kupotosha zimetokea leo, Kama nilivyokuwa nimepigiwa simu na watu wengi kuhusu mzee wetu mashuhuri Mzee Mpili kwamba ametangulia mbele haki. Hizi habari si za kweli, ni za uongo. Mzee Mpili niko naye, ndio huyu hapa mbele yenu, ametoka sasa hivi katika kusali swalati Eid Fitri, ndo amekuja hapa kwangu na tumekaa tunaongea. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajieleza Mzee Mpili.
Mimi nasema nimepata masimu mengi, jamaa wamepredict simu semekana kama mimi nimekufa usiku sijui saa 2 sijui saa 3, lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu wao sio Mungu, mimi ndio namzidishia uhai.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Walivyo wao wanajaribia kujitia nuksi, mimi ndio namzidishia uhai, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wao hii ni mara ya pili wanafanya majambo kama hayo.
Ndio. Sawa sawa.
Wao kama wakiwa ni Simba, wao kama ni Yanga, wanaongea upumbavu kama huo, basi Mungu mwenyewe ndio atawaona wao.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mimi sina ubaya na mtu, ila wao wananichukia mimi kwa sababu zao za kipuuzi au kwa chuki za kipumbavu, basi Mungu mwenyewe atawaona.
Sawa sawa. Ndio. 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 Ndio.
Mimi sina majukumu ya kuwahukumu wao, Mungu mwenyewe tu atawahukumu.
Ndio. Na kila siku wakiona Yanga inataka kucheza, basi lazima watengeneze jambo la kuwatia wasiwasi wanachama wao.
Basi watu kuwapoteza watu matawi
Kwa hiyo Mzee Mpili ni binadamu kama binadamu mwingine, naye atakufa, mimi nitakufa, na wewe utakufa, na wote watakufa.
wote sitakufa,
Mungu anapotaka jambo lake liwe litakuwa, lakini Mzee Mpili yuko hai.
itakuwa tu, lakini mimi bado niko hai na nguvu zangu iko vizuri, wala sina wasiwasi yote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nimeongea na Jecha asubuhi, yuko Dodoma.
Sawa. Sawa sawa.
Nimeongea na Ibra mkuu wa matawi Tanzania nzima, na yeye vile vile kanambia niko Dodoma.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikamwambia vizuri, tutakuwa pamoja wiki ijayo, wenda Mungu akijalia, wenda mimi nikawa niko Dar es Salaam.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hayo ndio yangu, wala wanachama wa Yanga msiwe na wasiwasi katika mikoa yoyote.
Haya basi. Sasa.
Mimi niko bado mzima na niko vizuri bila wasiwasi yote.
Sawa sawa.
Na nimeongea na bodi Yanga, nani mwalimu Yanga, yeye yuko Mbeya, mwanasajili, nimeongea naye bila matatizo yote.
Asante. Sawa sawa. Sawa sawa. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Bali nipo wanachama wenzangu, msiwe na wasiwasi, mimi bado niko hai.
Sawa. Sawa sawa. Haya, shukran. Basi jamani, habari za ukweli sasa ndio hizo ambazo mnatumia kutoka moja kwa moja Rufiji. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi. Shukran. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wanachama wa Yanga popote mlipokuwa Tanzania na nje ya Tanzania, habari zingine ambazo ni za kupotosha zimetokea leo, kama nilivyokuwa nimepigiwa simu na watu wengi kuhusu mzee wetu mashuhuri Mzee Mpili kwamba ametangulia mbele haki. Hizi habari si za kweli, ni za uongo. Mzee Mpili niko naye, ndio huyu hapa mbele yenu, ametoka sasa hivi katika kusali swalati Eid Fitri, ndo amekuja hapa kwangu na tumekaa tunaongea. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajieleza Mzee Mpili.
Mimi nasema nimepata masimu mengi, jamaa wamepredict simu semekana kama mimi nimekufa usiku sijui saa 2 sijui saa 3, lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu wao sio Mungu, mimi ndio namzidishia uhai.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Walivyo wao wanajaribia kujitia nuksi, mimi ndio namzidishia uhai, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wao hii ni mara ya pili wanafanya majambo kama hayo.
Ndio. Sawa sawa.
Wao kama wakiwa ni Simba, wao kama ni Yanga, wanaongea upumbavu kama huo, basi Mungu mwenyewe ndio atawaona wao.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mimi sina ubaya na mtu, ila wao wananichukia mimi kwa sababu zao za kipuuzi au kwa chuki za kipumbavu, basi Mungu mwenyewe atawaona.
Sawa sawa. Ndio. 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 Ndio.
Mimi sina majukumu ya kuwahukumu wao, Mungu mwenyewe tu atawahukumu.
Ndio. Na kila siku wakiona Yanga inataka kucheza, basi lazima watengeneze jambo la kuwatia wasiwasi wanachama wao.
Basi watu kuwapoteza watu matawi
Kwa hiyo Mzee Mpili ni binadamu kama binadamu mwingine, naye atakufa, mimi nitakufa, na wewe utakufa, na wote watakufa.
wote sitakufa,
Mungu anapotaka jambo lake liwe litakuwa, lakini Mzee Mpili yuko hai.
itakuwa tu, lakini mimi bado niko hai na nguvu zangu iko vizuri, wala sina wasiwasi yote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nimeongea na Jecha asubuhi, yuko Dodoma.
Sawa. Sawa sawa.
Nimeongea na Ibra mkuu wa matawi Tanzania nzima, na yeye vile vile kanambia niko Dodoma.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikamwambia vizuri, tutakuwa pamoja wiki ijayo, wenda Mungu akijalia, wenda mimi nikawa niko Dar es Salaam.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hayo ndio yangu, wala wanachama wa Yanga msiwe na wasiwasi katika mikoa yoyote.
Haya basi. Sasa.
Mimi niko bado mzima na niko vizuri bila wasiwasi yote.
Sawa sawa.
Na nimeongea na bodi Yanga, nani mwalimu Yanga, yeye yuko Mbeya, mwanasajili, nimeongea naye bila matatizo yote.
Asante. Sawa sawa. Sawa sawa. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Bali nipo.
Wanachama wenzangu, msiwe na wasiwasi, mimi bado niko hai.
Sawa sawa. Haya, shukran. Basi jamani, habari za ukweli sasa ndio hizo ambazo mnatumia kutoka moja kwa moja Rufiji. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi. Shukran.